Na wewe tumekupigia simu live hapa, tunajadili usajili wenu babu kubwa wa leo bwana. Hongereni sana.
Shukran sana, shukran sana ndugu yangu.
Leo mitandao imechafuka kabisa, imekuwa deal done. Unaweza ukazungumziaje, ilikuwa ngumu kwa kiwango gani kumpata Balla Conte?
Haikuwa ngumu, haikuwa ngumu kwa maana ya sisi tulikuwa na vitu viwili vikubwa unapotaka kufanya usajili mkubwa.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza unatakiwa kuwa na pesa ya uhakika unapotafuta huyo mchezaji, lakini la pili unatakiwa kuwa na nguvu ya ushawishi, kwa maana ya kuwa na viongozi ambao wanaweza kumweleza mchezaji project nzima ya timu na nini unahitaji kutoka kwake na nini timu itafanya ili aweze naye mchezaji kufikia malengo yake. Kwa hiyo sisi tulikwenda na hivyo vitu viwili mezani na alhamdulillah, Balla Moussa Conte akachagua project ya Young Africans na akajiunga na klabu yetu.
Na zile zilizokuwepo za wapinzani wenu kwamba walishaongea naye na walikuwepo kwenye pipeline nzuri ya kumchukua, ni maneno ama mmewazidi kete?
Ni maneno tu, ni maneno tu. Unajua kuzungumza na mchezaji sio shida. Unaweza kuzungumza na mchezaji, lakini mchezaji unayezungumza naye kama asubuhi anapokea simu ya mtu mmoja, saa 4 anapokea simu ya mtu mwingine, mchana mtu mwingine, jioni mtu mwingine. Yaani mchezaji anakuwa kama anafanyiwa vetting hivi na watu 30 40. Sidhani kama kuna mchezaji Afrika angetamani kuwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo hao naamini waliwekeza maneno, waliwekeza kwenye propaganda, waliwekeza kwenye uongo uongo na udanganyifu, na sisi tukawekeza kwenye taaluma inavyotakiwa ifanyike, na mchezaji ameonyesha ukweli kwamba kiwekeza kwenye ukweli na taaluma, hakuna mchezaji ataacha project yako.
Iliyokuwa inaelezwa kwamba mmemsajili bilioni 1 pesa za Kitanzania, ina ukweli?
Hapana, sio kweli, sio kweli, haijafika hicho kiasi.
Okay.
Ni kiasi ambacho sisi kimetoka wapi? Sisi tumemsajili kwa dau ambayo tumekubaliana, lakini sio kifika kiwango cha bilioni.
Ambayo ni kiasi gani?
Ni makubaliano ya siri kwa sababu unajua Balla Moussa Conte alikuwa na mkataba na Sfaxien. Kwa hiyo kuna transfer money ambayo tuliilipa kwa maana ya huo uhamisho sasa, alafu kuna sign on fee ambayo ilikuwa ina include salary na add-ons kidogo kidogo kama bonus. Kwa hiyo ni hela ambayo tumekubaliana, lakini ukweli ni kwamba haijafika hicho kiasi ambacho wengi mmekiandika. Ni kiasi cha kawaida, lakini nguvu yetu ya ushawishi ambayo yuko nayo rais wa klabu yetu, connection kubwa ambayo yuko nayo, namna ambavyo anaweza kuzungumza na mchezaji na ukaiona project.
Okay.
Sasa kama unamfuata mchezaji sita saba, sidhani kama hiyo ni namna nzuri ya kumchukua mchezaji. Kwa hiyo nikwambie tu Juma, hayo sisi tumetumia hela ya kawaida, lakini nguvu yetu kwenye ushawishi imeplay part kubwa sana kumpata Balla Moussa Conte.
Nikushukuru sana, na bila shaka na anachukua nafasi ya Khalid Aucho ambayo inatajwa kwamba anaondoka klabuni.
Taarifa za wanaoondoka tutazitoa tarehe 20 inshallah, lakini neno langu la mwisho la kuwaambia kama kuna mtu atakuwa ameumizwa na sisi kumchukua Balla Moussa Conte asijisikie vibaya, anaweza kuja kuleta ofa Jangwani.
Ndio.
Mimi pia nina njumu Juma na ninaweza kukimbia. Unaweza kuleta ofa Jangwani ukanisajili mimi, ukakosa Conte ukapata Kamwe. Ni yale yale ya KK hizo.
All right. Asante sana Ali, na tunawatakia kila la heri.
Shukran sana.
Ni deal done kwanza, tuwapongeze Yanga kumpata aina huyu ya kiungo.
Ndio.
Unajua Yanga kwa muda mrefu alikuwa anasafa kumtafuta pure defensive midfielder, mchezaji ambaye anaweza akacheza kama kiungo mkabaji peke yake.
Yeah.
Hivi karibuni ulikuwa unamuona Khalid Aucho ni mzuri zaidi, lakini ilikuwa lazima acheze na mwenzake pale wasaidiane. Anaweza akawa Duke Abuya au anaweza akawa Mudathir, unaelewa? Lakini Yanga wametoa pesa kumsajili Balla Conte, moja kati ya viungo wazuri ambao wanakupa vitu vyote akiwa uwanjani.
Ndio.
Unajua mpira nowadays umebadilika Juma. Unapokuwa kiungo mkabaji haitakiwi tu kuishia kwenye kukaba. Sometimes tunahitaji kuona wewe ukishiriki kwenye ujenzi wa mashambulizi kuanzia chini, kitu ambacho yeye anafanya, anakupa interception, anapola mipira, anapiga pasi kwenda mbele. Energy yake ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo Yanga malengo yao ni kucheza vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu wanajua namna gani wanaweza wakadominate ligi, wachezaji wa kucheza wa hiyo quality kwenye ligi yetu wako nao. Kwa hiyo wanafanyaje ili kwenda mbele zaidi? Wanahitaji hao wachezaji ambao wana character kama za Balla Conte. Kwa hiyo ni usajili mzuri ambao kuna muda unachukua makofi unawapigia. That's why unaona klabu kama Simba Walikuwa na struggle kumpata. Na Juma, sikwambie mtu kwamba Simba hakuwa kwenye mission, walikuwa kwenye hiyo mission ya kumnasa mchezaji, lakini mwisho wa siku Yanga walikuwa mbele ya muda zaidi na wakafanikiwa kumsajili huyo mchezaji. Kwa hiyo kinachosubiriwa kuangalia ni ataperform kama vile ambavyo kule alifanya.